Story iliyopita nilikusimulia kuhusiana na msanii Kayumba kuonesha namna ambavyo ameonewa na wasanii wenzake pamoja na video director Mzava pamoja na msanii Rayvanny, akidai ya kwamba alitakiwa kushuti video ya collab ambayo alifanya na Rayvanny, kitu ambacho aliambiwa na director andaye milioni 7, lakini baadaye ikawa ni uzungushwaji, kitu ambacho alipelekana polisi na kufanya maamuzi ya kwamba bana, kama vipi nilipe fedha zangu, kitu ambacho kuna baadhi ya fedha alilipwa, na nilikueleza kutoka kwa uongozi wa Rayvanny kile ambacho alikizungumza kuhusiana na malipo na ishu nyinginezo ambazo zimetokea ama zilizoendelea kuhusu Rayvanny. Sasa muda huu hapa nimempata mwenyewe Kayumba ambaye anafunguka zaidi kuhusiana na situation ilivyokuwa na hiyo issue ya yeye kuanza kulipwa fedha na kwamba anadaiwa milioni 1 tu, yani kashalipwa fedha nyingine. Ni kweli imekaa hivyo ama imekaaje? Eti Kayumba?
Kama nimedharaulika hivi sasa.
Pole. Kwa hiyo sasa yani pale alizingua nani sasa, na Mzava ama Rayvanny?
Yaani pale wale wote, kwa sababu mpaka mara mwisho nilikuwa nikimwambia Mzava ananiambia yule Rayvanny ndo anazingua, nikimcheki Rayvanny ananiambia Mzava ndo anazingua. Ni mbona fresh tunashoot siku yote, yani ilikuwa ipo hivyo yani.
Nimemtafuta hapa, nilikuwa namtafuta Mzava baada ya kukosa ikasema ngoja niwatafute. Nikasikia wanasema mbona kuna hela walishakulipa, sijui imebaki milioni 1,500,000, stori za hivyo yani kwamba mbona jambo tulihisi kwamba limeisha.
Milioni 1,500,000. Mimi nilimkamata kweli Mzava tukaenda mpaka polisi. Unaelewa bro, nikamweka mpaka ndani. Tukatoka kwa makubaliano yale pale niliyoandika pale. Umeona yale makubaliano tuliyoandika na post Instagram?
Nimeona.
Yale makubaliano yangu ndo mimi na yeye Mzava tulikubaliana hivyo alipotoka polisi. Lakini nilikuwa ni milioni 4 mpaka leo hajanimalizia. Milioni 1,500,000 ya wapi?
Oh, kumbe kazingua.
Yani milioni 4, sio milioni 1,500,000. Sasa milioni 1,500,000 mimi kaka ni post na Instagram.
Do, kwa alilipa milioni 3 ikabaki milioni 4. Na hapo apokei simu na ukienda polisi ukisema labda
Aya, akawa apokei simu, unajua, yani akawa apokei simu kabisa. Mimi sana nikawa nikaenda polisi nikizungumzia hilo swala, lakini naona kama yani mambo yakuwa ni mengi yani. Kama vile vinazungushwa zungushwa. Sasa nikaona bora tu kwanza niliposti kwanza ili watu waone, wajue, kwa sababu unajua mwanangu mimi watu wanisupport. Sasa kila siku unaonekana mtu ufanye vitu vikubwa, kumbe mtu anatoa hela unawapa watu kazi, wakufanyie au kufanyii kazi. Sasa kwa nini yani?
Na ile collab sasa utafanyaje sasa? Itabidi uipotezee ama itabasi iende hivyo hivyo audio tu ama imekaaje?
Yaani mimi tena kwa sasa hivi tena mimi nataka tu nimalizie tu hela yangu basi, kwa sababu hatuwezi kufanya tena video nafikiri. Kutokana kama ni mtu ambaye anataka tufanye video tungefanya tangia kipindi kile nilipompa tu pesa. Lakini safari zilikuwa nyingi, yani mahadi zikapia nyingi, umeona vitu kama hivyo. Lakini mimi ninavyoona mpaka sasa hivi tena hiyo ngoma sidhani kama tunaweza tukafanya tena video. Lakini kama ataweza kunifanyia video kwa hiyo milioni 4 iliyobaki, labda kama ataweza, lakini mimi nina muda milioni 4 na najua sio milioni 3.